سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu Islam, kwa hakika kwanza kuna maswali yenu ambayo kwamba nilikuwa napenda niyajibu, lakini wakati umekuwa dhiki sana. Isipokuwa kuna swali moja ambalo kwamba linajikariri, linaulizwa sana. Wako wanapiga simu mara nyingi wanauliza kuhusu swala hilo. Kwa hivyo ni vyema kwanza tukaanza na swali katika klipu hii, halafu tukaendelea na muhadhara wetu wa leo. Watu wanauliza kuhusu mtu ambaye kwamba anatoa zaka. Tuchukulie mtu huyo kawaida yake ya kutoa zaka ni tarehe 15 ya Ramadhani, ndio kawaida yake. Sasa katika tarehe 15 ile akawa nayo pesa kamili ambayo kwamba inatosha kwa zaka, nisabu imepatikana. Kwa hivyo akatoa zaka tarehe 15 mwaka jana, na tarehe 15 mwaka huu atatoa zaka vile vile Ramadhani. Sasa hii pesa ambayo kwamba inaingia hapa katikati, yani kabla miezi mitatu, kabla miezi miwili, kabla mwezi, kabla miezi mitano, vipi nayo pia inatolewa zaka au pesa hii ni lazima ipitiwe na mwaka nayo ndio itolewe zaka? Kwa hakika swali hili ni swali ambalo kwamba tumelijibu sana huko nyuma, kwamba pesa yote inayoingia katikati, hii ndio jawabu ya maulama. Hizi jawabu ninazokupeni si jawabu zangu, jawabu za maulama. Pesa yote inayoingia katikati hapo anaitolea zaka yote. Yani kuanzia tarehe 15 ile kisha toa zaka yake mwaka jana, pesa inayoingia kuanzia tarehe 16 au dakika 5 baada ya pale inakuja mpaka ikafika huku, hata dakika moja kabla ya kutoa zaka ikaingia pesa, utachanganya na pesa yako uliyokuwa nayo ile mwanzo yote, utatolea zaka yote. Kila kitakachoingia katika muda ule chote na kichanganya na msingi unatoa zaka. Hivyo ndivyo wanavyoni wanavyojibu masuala haya. Sasa tuende darasa leo. Darasa leo tutazame hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate faida kidogo kutokana na hadithi hiyo. Hadithi yenye kusema kwamba thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm alqiyamah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Almunfiqu sil'atahu bilhalif alkadhib au bilhalif alfajir, wa almusbilu izarah, walmannan alladhi la yu'ti shay'an illa man. Watu aina tatu basi Mwenyezi Mungu hasemi nao kabisa siku ya Kiyama. Hao hata hawasemishi kabisa. Nani watu hao? Tena hawatakasi, hawasamehe maana yake. Wala na kwao watapata adhabu kali. Watu hao watapata adhabu kali. Watu hao ni nani? Mtu wa kwanza ni mtu ambaye kwamba anauza biashara yake kwa viapo vya uongo. Na huu ni msiba ambao kwamba kama mnavyojua uko sana sasa hivi katika ulimwengu wa Kiislamu, na wasio Waislamu ndio sio Waislamu. Lakini Waislamu wengi ni si wote, lakini nchi za Kiislamu utastajabu wewe utapoingia katika mambo ya biashara jinsi watu walivyokuwa waongo, wanavyosema uongo na walivyokuwa hawaogopi mali za watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba qalilun min amwali nnas yuwarithu an-nar, hata mali kidogo tu katika mali za watu basi inamtia mtu katika moto. Na katika hadithi moja Mtume sallam alisema kwamba walau kana qadhiban min arak, hata ikiwa kipande ni kijiti cha mswaki. Wewe umekwenda mbele ya mahakama pale, ukaenda ukashuhudia uongo, ukalaamini uongo, ikasababisha kwamba mali ya mtu ichukuliwe apewe mtu mwingine kwa mfano, basi Mtume anakuambia huyo makazi yake ni motoni, mtu kama huyo. Kwa hivyo huyu mtu kakosa rehema Mwenyezi Mungu kwa sababu hapa kajikusanyia mambo mawili. Kwanza kadhulumu, halafu ukamshuhudisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama hadithi inavyosema almunfiqu silatahu bilhalifi alkadhib, mtu anauza biashara yake Kwa viapo vya uongo. Unamshuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la uongo. Kwa hivyo watu hususan wafanyabiashara wawe na hadhari sana katika masala haya. Mambo kudanganya danganya, alafu kudanganya kwenyewe ukamshuhudisha Mwenyezi Mungu, wallahi hichi nimekinunua kwa riali 5, kumbe nimenunua riali 3. Wallahi hichi nimenunua kwa shilingi milioni 2, kumbe nimenunua kwa shilingi milioni 1. Unataka wewe yule mtu umdhulumu mali yake, umpandishie bei, na huku unamshuhudisha Mwenyezi Mungu. Basi mtu aina hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hatoingia katika pepo yake, kwa maana mtu huyo atapata adhabu kali siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu hatumtazama wala hamtakasi. Halafu mtu wa pili ni mwanamme ambaye kwamba nguo yake imevuka katika vifundo viwili, na hili wanaume wengi wanalo, hususan wale ambao kama wanapenda kuvaa masuruali. Haifai kwa mwanamme kwa nguo yake ivuke vifundo viwili, kama hadithi nyingi sana zilivyokuja. Haidhuru masala ina khilafu kwa upande mmoja, lakini tunachukua hadithi moja kwa moja. Na siku zote mtu anajiweka katika upande wenye salama, hatafuti upande wenye mushkila. Kwamba wengine wanasema kwamba mpaka mtu afanye hivyo kwa kibri, hakuna haja ya kusema hivyo. Kwa nini wewe ukajitia katika mushkila? Ikiwa ndivyo wanavyosema wao sawa, kama sivyo, huyu ambaye kwamba kajiweka katika salama, ikawa nguo yake haikuvuka katika vifundo, ana uhakika wa usalama wake. Wewe huna uhakika. Kwa nini uende katika pahala pa hatari, huna hakika ya usalama wako? Pahala ambapo kwamba huwezi kurejea tena wala huwezi kufanya vinginevyo ulivyofanya duniani. Na hadithi hizi ziko nyingi mno. Izratul mu'min ila nisfu saq wala haraj bainahu wa baina al-ka'bayn fama tajawaz dhalika fi an-nar. Ziko nyingi hadithi kama hizo, yani kwamba nguo ya Muislamu imekuja shuka, imekuja nguo thaubul mu'min, basi inatakiwa ifike katika vifundo viwili vya miguu, ifike katika nusu ya muundi, na hakuna ubaya ikiwa atavaa nguo yake ikaenda chini mpaka ikafika vifundo viwili, lakini isivuke. Ikivuka hapo, Mtume anasema ni katika moto. Haya ni mambo ambayo kwamba watu siku zote wanatakiwa wajiweke katika hadhari kwa hakika. Na katika madhhabi baadhi wao, hata sala ambayo kwamba imesaliwa na mtu kama huyo basi ni batil, sala hiyo ni batila kwa sababu ya hadithi ambayo kwamba imekuja. Haidhuru hadithi hiyo ni dhaifu sanadi yake, lakini inapata nguvu kwa hadithi hizi ambazo kwamba ni sahihi maana yake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, je katika hadhari siku zote, je katika hadhari, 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 kwa sababu unakwenda mahala ambapo kwamba hakuna marejeo tena. Halafu mtu wa tatu ambaye kwamba hatopata rehema Mwenyezi Mungu, mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hatomtakasa, hatomtazama kabisa siku ya Kiyama, ni mtu ambaye kwamba almannan, kazi yake ni kusumbulia. Aikopa kitu tayari anasumbulia. Ah, mimi kama si wewe, kama si mie wewe ingekuwa hivi wewe. Kama sikugea vile vishilingi vyangu 20 usingepata hata pesa ya kula. Na kwa hakika si kwa kumpa mtu kitu tu, hata kumfanyia wema aina yote yule, halafu kumsumbulia, inasababisha wewe kwanza inaporomosha mema yako, kwa sababu lile jema lako linakuwa halipokewi. Kwa sababu hili neno kwanza, neno mannan, mannan linatokana na neno man, na man maana yake ni kukata, kana kwamba wewe ujira wako umeukata. Ndio maana utakuta pale falahum ajrun ghairu mamnun, watapata ujira ambao kwamba haukatika. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mambo kama haya na kwa hakika ni mambo ambayo kwamba pia hayaendi na tabia nzuri za Muislamu, kama tulivyosema kwamba Muislamu siku zote anakuwa na daraja siku ya Kiyama kwa mujibu wa tabia zake. Na kabla ya hapo Mwenyezi Mungu tayari alishasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msizikate sadaka zenu, mkazibatilisha sadaka zenu, mema yenu, khairi zenu kwa kusumbulia na kumkera mtu. Mtu unampa kitu alafu unamsumbulia na kumkera, inakuwa hupati faida yoyote.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, haya ni mambo matatu ambayo kwamba yako katika hadhari hii aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi na tuombe dua na tuombeane dua ili tuweze kuyaepuka na ili tuweze kukamatana na njia iliyonyooka na ili tuweze kukamatana na mafunzo sahihi ya Mtume na Qur'ani. Na kwa hakika tunahitaji sana dua, kwa sababu hatuna tunachokiweza sisi isipokuwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye kwamba anaweza kutuongoa, na kwa hivyo tukithirishe dua. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
قامت الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.